Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa kwenye tukio hili la kihistoria kwa nchi yetu ya Tanzania, kwa kuweza kuja kuzinduliwa kwa vifaa vya kisasa zaidi kwa ajili ya matangazo ya mpira wa miguu, lakini pia na kuzinduliwa kwa vifaa vya usaidizi wa waamuzi VAR. Lakini pia nikushukuru mgeni rasmi kwa kuweza kutukubalia ombi letu la kuweza kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwetu sisi Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, uwekezaji huu wa Azam ni hatua kubwa katika mapinduzi ya mpira wa miguu ambayo tunaendelea kuyafanya. Azam ni mmoja wa wadau wakubwa ambaye amesababisha mpira wa nchi hii tukenda viwango vya juu. Kabla ya Azam ilikuwa ligi yetu si lolote si chochote katika dunia hii, lakini sasa hivi ligi yetu inazungumzwa, ni ligi ambayo ni ya mfano. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumeingia mkataba na Azam mwaka juzi kwa muda wa miaka 10. Kulikuwa na criticism kubwa sana kwa nini tumeingia miaka 10. Lakini katika mazungumzo ya kujadili mkataba, jambo mojawapo ilikuwa ni kuhusu uboreshaji wa vifaa. Wenzetu wa Azam walituambia kwamba kama tutakuwa tunaingia mkataba wa miaka mitatu mitatu, hawawezi kuja kuwekeza kununua vifaa vya kisasa na vya gharama kubwa. Lakini uamuzi wetu wa kuingia mkataba wa miaka 10 na Azam umeonyesha matunda. Tunashukuru sana kampuni ya Azam kwa kutekeleza makubaliano yaliyokuwepo kwenye mkataba. Kama mlivyosikia, kamera moja sio chini ya milioni 500. Sasa zimekuja kamera, nimeona tulikuwa na kamera moja ile ya mzunguko katikati ambayo ndio tulikuwa tunaiona kwenye viwanja vyetu, hasa hapa uwanja wa Mkapa, lakini nimeziona ziko 4 pale. Ina maana ni zaidi ya bilioni 2 kwa kamera tulizoziona pale. Lakini pia leo tumekuja kuzindua hapa ni kwa sababu kuna bulk imefanyika, lakini wamekuwa wanaongeza kamera kila hatua toka tumeingiza mkataba. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sisi kama TFF kukubali kuingia mkataba mrefu na Azam. Hatujajutia. Lakini pia mkataba wetu na Azam ulikuwa na makubaliano mengi tu, pamoja na kuboresha viwanja, kuweka taa. Tunaona walipokuwa wanaonyesha pale, ligi yetu ilifika mpaka ikawa ya 5, lakini leo imekuwa ya 6. Kwa sababu gani imekuwa ya 6? Sisi tumekwenda kucheza mpira na kuonyeshwa kwenye kamera za Azam na TV ya Azam duniani kwenye viwanja ambavyo havistahili. Vimetunyima maksi, tukatoka namba 5 tumekuja namba 6. Mheshimiwa mgeni rasmi, nia yetu turudi namba 5 au twende namba 4 kama sio namba 3. Kuanzia msimu huu, kiwanja ambacho kitatupunguzia maksi hatutaruhusu mechi ichezwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwapongeza Manispaa ya Kinondoni kwa kuweza kuwa na uwanja ambao unastahili vigezo. Manispaa ya Kinondoni wametuonyesha kuwa inawezekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ombi langu, kama imewezekana kwa Manispaa ya Kinondoni, naomba waelekeze majiji yote ya Tanzania wawe na kiwanja angalau kama cha Manispaa ya Kinondoni.
Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuwapongeza wabunge wa mkoa wa Tanga pamoja na mwenyekiti wao wa CCM na mkuu wa mkoa kwa kukaa kikao kuamua kuuboresha uwanja wa Mkwakwani. Naomba pia ikikupendeza uelekeze mikoa mingine iboreshe viwanja vyao, kwa maana ya uongozi wa mkoa, wabunge na viongozi wa CCM ambao wengi ndio ambao wamiliki wa viwanja, kuweza kuboresha viwanja vyao ili tuweze kucheza kwenye sehemu ambayo ni rafiki kwa wanaotumia viwanja, ni rafiki kwa mandhari nzuri ya kuweza kuonyesha picha zile na kuweza kuipa hadhi ligi yetu ya Tanzania. Nikizungumza rafiki ni kwamba viwanja ambavyo haviko katika mazingira mazuri vinapunguza umri wa mchezaji kucheza mpira. Kama alikuwa acheze miaka 20, anaweza akacheza miaka 7 kwa majeraha atakayopata kwa kucheza sehemu ambazo sio rafiki. Na hii ni ushauri pia wa kamati yetu ya tiba ambayo imekuwa inasimamia na kuona maumivu mbalimbali ambao wanapata wachezaji na wengine kufika mwisho wa keria zao za maisha ya mpira wa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa hivi vya kisasa vya kurushia matangazo pamoja na mashine za VAR ambazo tutakuwa nazo zitaongeza thamani ya ligi yetu, lakini pia vitapunguza sehemu kubwa ya manunguniko na yale matukio ambayo tumekuwa tukiyaita kwamba ni human error. Sisi kama shirikisho tumeshaandika barua kuomba kibali cha kuweza kutumia vifaa hivi kwenye ligi kuu, lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, uniwie radhi, leo nitakuwa na maombi mengi sana, lakini tunapokutana na wewe ni mara chache sana. Nyuma waziri ambaye alikuwa ana dhamana ya michezo ndugu yetu Mohamed Mchengerwa pamoja na waziri wa fedha walijinasibu kwamba serikali itanunua VAR. Tunaomba yale maono yao waliokuwa nayo bado serikali isaidie kuweza kuongeza ili tuweze kuwa na seti nyingi, ili ikiwezekana michezo yetu yote badala ya 60% ambayo tunatarajia kuionyesha iweze kutumia mashine hizi za VAR. Mheshimiwa mgeni rasmi, ligi yetu imekuwa ni ligi bora kwa sababu imekuwa imepata kuvutia uwekezaji, lakini pia imevutia wanamichezo mbalimbali. Kumekuwa na criticism kwamba ligi yetu imekuwa na wachezaji wengi wa kigeni na kumekuwa na maoni mbalimbali kwamba tupunguze wachezaji wa kigeni, lakini sisi kwenye mazungumzo yetu na viongozi wetu wa serikali bado tumeamua kusisitiza kubaki na wachezaji wa kigeni, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, ukichukua mfano wa mechi yetu tuliocheza na Zambia au tuliocheza na Congo kwenye mashindano ya Afrika AFCON, lakini pia mechi ya juzi tuliocheza na Zambia, wachezaji wengi wetu sisi ilikuwa ni wa ligi ya ndani na ni vijana wadogo, wamecheza kwa ushindani, kwa sababu sasa hivi hamna ule uoga wa kuogopa wachezaji wa kigeni. Kila siku wanacheza na wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu, kwa hiyo wanapokutana nao ni kama vile wanacheza ligi yetu. Kwa hiyo mafanikio tuliyopata ni kwa ajili ya kuwa na wachezaji wa kigeni. Toka uhuru hatukuwa tumetumia wachezaji wa kigeni na tumekwenda AFCON mara moja kabla ya sisi kufanya mabadiliko ya kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni.
Tunaomba tueleweke kwamba tunafanya hivi kwa nia njema kabisa, lakini kabla ya kuwa na wachezaji wa kigeni, timu zetu kwenye mashindano ya Afrika zilikuwa zinaishia raundi ya mwanzo. Sasa hivi sisi tuna status ya kucheza timu 4 katika nchi 12 Afrika kwenye nchi 54. Hii yote imesababisha kwamba timu zetu zina ushindani mkubwa na huwezi kwenda kushindana bila au kutengeneza favor kwa wachezaji wetu tukifikiri kwamba tunawasaidia, kumbe tunawasaidia wabweteke wasiweze kushindana. Lakini tuna wachezaji wetu wanashindana namba na wachezaji wa kigeni. Lakini pia ukiangalia kwa takwimu tulizonazo, wachezaji wa kigeni hawajafika wachezaji 70 kati ya wachezaji 640 tulionao. Ukipiga kwa asilimia utaona ni asilimia ndogo. Lakini pia duniani hatuwezi kuzuia wachezaji wa kigeni wasiingie. Sisi tunachotakiwa tuhangaike wachezaji wetu nao waende wakacheze nje, sehemu ambao watapata maslahi makubwa kuliko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona niongee hilo kwa sababu limekuwa ni mjadala mrefu sana, lakini pia tumechukua na tahadhari ambazo zitatusababisha kuhakikisha kwamba ujio wa wachezaji wa kigeni unakuwa wa manufaa kwetu kuliko kutokuwa na manufaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hatua hii ligi yetu ya NBC inakwenda kuwa viwango vya dunia, hivyo itaendelea kuongeza wadau katika maeneo mbalimbali ikiwemo udhamini, na tunatarajia sio udhamini wa ndani tu, tuweze kupata udhamini wa nje. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusaidia kuimarisha miundombinu ya michezo ya mpira wa miguu, kwa sababu serikali ndio mdau wetu mkubwa, inaimarisha kwa kuweza kujenga viwanja kwa ajili ya mashindano ya AFCON, vikiwemo vitakavyotumika kwa mashindano na vitakavyotumika kwa mazoezi. Lakini pia tunaishukuru serikali yetu kwa kuweza bajeti iliyopita, kwa maana ya kuwashukuru wabunge kwa kuweza kupunguza baadhi ya mzigo wa kodi kwenye masuala mbalimbali yanayohusu vifaa vya michezo. Tunashukuru kwa hilo, lakini ni matarajio yetu kwamba bado tutaendelea kuomba kuhakikisha kwamba sehemu kubwa ya vifaa vya michezo vinapata msamaha wa kodi ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri kwa mpira wa miguu nchini. Kwa upendo wetu sisi shirikisho tumejipanga kuendelea kuimarisha nyanza za ufundi na mbinu mbalimbali ili kuinua kiwango chetu cha mpira wa miguu kwa vijana wetu wa kike na wa kiume, kwa timu za taifa, kuhakikisha kwamba tunaboresha vituo vyetu vya ufundi vya Kigamboni Dar es Salaam, Karume Dar es Salaam, Mnyanjani Tanga, lakini pia kushirikiana na wadau mbalimbali nchini ambao wanataka kutengeneza vituo hivyo. Sisi tutaendelea kushirikiana kwa pamoja na wadau wetu wote na ambao tuko nao ili kuweza kuhakikisha kwamba mchezo wetu pendwa unakuwa katika hali nzuri. Asante sana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza.